Karibu tena mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Na vita vya mtandao vya Amal Hashim na Digda tunaona vinazidi kung'oa nanga pale upande wa TikTok ambapo tunaona Hashim bado anamwingilia Digda kufikia sasa, na pia Amal bado anamwingilia Digda, lakini Digda ni kama anapigwa vita na matiktoka hawa wawili. Yes, tusisahau ya kuwa huko nyuma nyuma walikuwa marafiki. Naam, upande mwingine Hashim tunaona bado anakula bata upande wa Lamu. Yes, kila siku tunaona anapost picha na video kalikali akiwa mahotelini, lakini kuna picha moja ama video moja yenye alipost akiongelea kuhusu Digda, ambapo ilikuwa ni Kobe, alikuwa ameenda maziara na ya kuangalia Kobe, then akatoka hapo, kuna mahali kwingine akaona Kasuku, then pia akamwongelea Digda kuhusu Kasuku huyo. Video ziko hapo mbele nimekuwekea kwa hisani. Yes, alafu upande mwingine tunaona Amal pia naye anamuongelea kuhusu Digda, ambapo kuna video yenye Digda aliposti akimwongelea Kosla. Yes, tusisahau ile harusi ambayo ilifanyika juzi na ya kijana wa Kosla family ambaye anaitwa Imran. Yes, ambaye alikuwa anasema amemjua kutoka zamani. Lakini Amal amesema Digda yeye kila mtu atajitokeza ambaye ana pesa Mombasa County, basi yeye anasema ni mtu wake ama ni bosi wake. Video nimekuwekea hapo mbele kwa hisani pia. Lakini pia upande mwingine tusisahau Amal Sonko alikuwa ametuahidi ataonyesha mpenzi wake date 31st, lakini mahanjamu inaonekana yamekuwa mengi na akaonyesha mpenzi wake huyo. Kuna video hapo nimekuwekea mpenzi wake akiongea kuhusu wakiwa wote kwa video moja. Yes, ni habari ya kufurahisha sana, so make sure una watch videos kwa hapo mbele, alafu usisahau kusubscribe na kushare.
Digda. Digda. Umetulia. Bebe. Eh, Digda wewe. Unakula polepole chakula kilobaki. Haya, jishindie mama. Wenzako njiwa. Leta mikononi, tafuta. Kwa heri Digda, bye. My God. How many years now, say?
130.
130 years. Oh my God.
Yeah, can live up to 300 years.
Jamani, mi nachoka, nachoka. Ghafla bin vu Kosla shakwa bosi wa mtu. Mi nachoka siku zote hatusikii. Ghafla wedding ya jana Kosla mbosi wangu. Jamani, mimi ninachoka Amali, Amali ninachoka mimi, Amali ninachoka, Amali, Amali ninachoka mimi jamani, hey. Hata mimi pia Kosla ni bosi wangu. We usi attend harusi, harusi hukua ghafla bin vu. Jamani, jamani. Jamani, kazi kazi, wewe uwe harusini na usitukue foto tunavyokujua. Mi ninachoka jamani, Amali ninachoka, ninachoka Amali, ninachoka jamani. Kosla, Kosla, boss Kosla, naitwa Amal Sonko, mimi ndio mimi huyu hapa, mimi huyu hapa. Mimi sikujui, nafanya kusikia jina lakini sijisifu wewe bosi wangu, lakini nataka wewe bosi wangu, wewe uogopi? Bosi Kosla, mimi naitwa Amal Sonko, majina yangu kamili, si fake fake, kabisa, tokenda kwa ID utapata. Sisi nakujua tu kupitia mabiashara naona tu, lakini hii habari kujisifu wewe bosi wangu na kati mimi hunijui. Sasa mimi najitambulisha hapa, naitwa Amal Sonko, bosi Kosla na mwanao Zahiri ameoa, alhamdulillah, harusi ilifana mpaka President Ruto pia akaja, gavana wetu Abdulswamad akaja, Diamond Platnumz akaja, Nandy akaja. Yaani mimi wewe, nawapenda. Nataka uwe bosi wangu hata mimi, lakini sijisifu kwa watu ati oh, bosi wangu yule, wapi wapi. Ghafla bin vangu kwa bosi wako siku zote hatumsikii. Koma.
Mtoto wa kike keti utue, tafuta content, eh?
Nitakwambia ukweli, keti utue, tafuta content. Wewe ni wajana na juzi kwenye hii industry. Eh? Waingililia nini? Niwe namjua simjui, wewe washiwa nini? Tafuta contents bana, wacha kupambana na maisha yangu sana. We kani hauwezi fanya content yako mpaka unitaje ati ghafla ni bosi wa mtu fulani? Kwani ulikuwa hujui gari langu lile lina hilo jina miaka mingapi? Ushaniona mi nkilitoa? Tafuta maisha, hakuna mtu atakayekuja kwako, watu wakujua tabia yako. Kwa hivyo pale mahali ambapo ulikuwa atakasafiria na nyota ya mtu, basi ona kuna yani vile yani venye Mungu alitaka tu pap, kila mtu akae kivyake. Jikatae, achana na mimi, tafuta content zako, eh? Mimi nishajielewa mwanzo kosla kufanya hii harusi tu mjini, tumeonana na mabosi ambao tulikuwa hatujaonana nao miaka na miaka. Yaani twashukuru pia shi imeingia. Wewe oh, nachoka ati jamani, mbosi wa mtu fulani pale, mi nkifanywa mambo yangu kanwa lazima nije hapa mpige nduru. Wacha umama, tafuta vile utakavyo lipia watoto wako fee, utakavyolipa renti. Kama Digida, achana naye, pambana na hali yako. Mimi sina muda wako, kwa hivyo pambana, jishikililie. Yani hujanisikia mi nkikutaja, hujanisikia, kwa hivyo jishikililie, yani jishikililie tu.
Babe,
Niambie mke wangu. Niambie mke wangu.
kwa nini watu wananiongelesha, wananiongelea vibaya? Wananiambia mimi niko na ukimwi, situli kwa mwanamume, kila ninachofanya kwao si jema, sijui tatizo lipi. Wakati mimi nimekaa na watu tu vizuri, nimesaidia wengi, lakini mwisho wake ni lawama tu. Unaweza kunijibia hili swali mume wangu?
Bila shaka mke wangu. Naweza sema hivi. Unajua siku zote waambiwa tenda wema uende zako. Ushaona? Binadamu mfadhili, lakini baadaye ana maudhi. Ushaona? Na marafiki marafiki. Ila nakwambia hivi mke wangu, wacha waseme una ukimwi, una TB, maradhi yote wakupe. Ili mradi sisi tutasema alhamdulillah, mi bado ni mume wako na wewe ni mke wangu, watoto wetu wapo, mama yetu yupo. Ushaona mke wangu? Sisi ama wewe hauna ubaya na mtu. Wapenda jamii, wapenda mfans wako, wapenda washirika wote wa TikTok na wapenda sana. Na kuona mwenyewe unavyobidika, unavyowajali, unavyofikiria, naona. Ila wao hawaoni fadhila yako, hawaoni heshima yako. Ila mimi nitasema wache waongee wanavyoongea. Mimi niko na wewe, na kama ni wanaume ni mimi hapa. Mimi ndo mwanamume wako na mimi ndo mke mume wako. Hakuna zaidi ya yangu mimi. Na hao walioongea mambo mabaya ama wanakufikiria wewe vibaya ama wanakutega kwa njia yote mbaya, washukuru Mungu na waseme alhamdulillah huko aliko. Mungu awasamehe, na kama wazazi wao wako mbele ya haki wakae chini waombe wazazi wao msamaha, wasome Qurani kama ni watu Waislamu, kama ni Wakristo washike Bible, waingie makanisani wasome wazazi wao wapate msamaha mbele ya Mungu. Haya ni maisha tu, leo tuko na kesho hatuko.
Hatuko.
Wewe ni mke wangu, utakuwa mama watoto wangu.
Shukrani.
Na mimi nakupenda sana na nitasimama na wewe kihali na mali na mali kokote kule, kufa kupona, mimi niko tayari na wewe.
Shukrani baba. Wamezoea kunidhihaki, kuniongelelea vibaya, mambo mengi tu. Tatizo sijui nimewazidi nyota ama nimewafanya nini.
Ndio hivyo mke wangu, unazidi nyota, talent unayo.
Sawa, wanasema mimi niko na ukimwi, Ni maradhi Mungu amepeana
Na si kwako peke yako,
kwa kila mmoja.
ni maradhi yako duniani.
Kwa hivyo mtu asione akiniambia mimi niko na ukimwi ati ndio nitapunguza kuongea. Yeye si Mungu wala yeye sio daktari. Na hili swala la ukimwi liko mbele zaidi, laiti mungejua hata mungefunga midomo yenu.
Basi kama una ukimwi basi pia mimi nina ukimwi.
Ndio hivyo. Labda wewe ukapime waone kama nimekupatia ukimwi, sijui, uende upime uonekane kama uko nao, kuja wapruvie.
Nipo tayari kwenda kupima mimi. Ila wanalosema ushuhuda wanao,
Je, wakikukosa? Wakikosa kama hauna?
lawama juu yao.
Shukran. Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda sana pia mke wangu. Tabaki kuwa wangu. Wasema wasemalo, sikuachi, sikuachi katu, uko na mimi kihali na mali.
Shukran habibi. Shukran. Nifanye abujubuju.
Abujubuju, abujubuju, buju, abujubuju, abujubuju.